Kwa jina naitwa Iddy Maulidi Nunguse almaarufu kwa jina lilozoeleka naitwa Idi Muunga Mifupa. Mimi ni mkazi wa Nsemulwa, lakini awali ya yote mimi nimezaliwa Mpanda hapa hapa kwa uwa Katavi, maeneo ya kwa Jense, lakini wazazi wangu walihamia hapa mwaka 71 kutoka Kigoma, sehemu za Manyovu Kasulu kule. Mimi kabila langu tambulika ni Muha, ndio kabila langu. Nimeanza kufanya kazi hii mwaka 99 na mpaka saizi na miaka 26 nikiwa nafanya kazi hii na uzoefu mkubwa. Huu ujuzi nilisishwa kutoka kwa mzee wangu baada ya kuwa amenifundisha. Awali ya yote, kabla hajanifundisha mimi nilikuwa nadharau kazi hii kwa sababu nilikuwa sijawahi kupata changamoto ya kuvunjika, na niliona kwamba kuvunjika ni jambo la kawaida, ila isipokuwa nilivunjika mwaka 1996 nikiwa nacheza mpira nikavunjika mkono kwa mwaka 96. Nilipovunjika mkono nikapelekwa hospitali. Nilipofika hospitali, kwa kweli usiku huo nililazwa bila kupata dawa. Asubuhi ndio nikaanza kufanyiwa harakati za kupigwa x-ray na kushughulikiwa kama muda wa saa 8, lakini hali ilikuwa ni ngumu sana, maumivu makali. Mfupa ukigonga kwenye mfupa wenzake, maumivu yanauma sana mpaka kwenye roho. Baada ya kutoka hospitali nilifika nyumbani, mzee akatoa ile POP, ndio nikawa nimeanza tiba za asili hizi ambazo nifundisha. Baada ya hapo ndio nitambua kwamba hii dawa ni dawa ambayo inaweza kuwatibu watu yani bila maumivu makali. Ndio nilipoanza, ndio niendelea kuishi. Ilipofika 2003 nilivunjika tena mguu nikiwa nacheza mpira wa kijiji, tukiwa tunashindana vijana wa quarters. Basi kuna kijana mmoja akawa amenikanyaga nikavunjika mguu wa kushoto. Baada ya hapo nililetwa nyumbani nikaanza na tiba, lakini nikaa siku 8 nikasikia yani mguu kama umeunga, na nikaanza zoezi taratibu, maana nilivunjika mfupa wa nje, mfupa mdogo, kwa sababu kwenye miguu kuna mifupa miwili kwenye muundi, lakini kwenye paja kuna mfupa mmoja tu. Basi baada ya kuwa nimetibiwa hivyo, watu walishangaa sana, tulikuwa tukicheza nao mpira kwamba huyu bwana kavunjika hivi karibuni, tuna tayari kaanza mazoezi. Iko vipi? Wakaanza kuelezana kwamba watu wana dawa za kuunga mifupa. Hapo hapo ndio vijana wakaanza kuwa wanakuja, nikaanza kuwa natibu mmoja baada ya mwingine bure. Baada ya kutibu bure, ilipofikia mwaka 2007 walianza kunishawishi kwamba bwana, kwa nini unatibu bure? Ungekuwa unadai hata fedha hata kidogo unapata hata hela ya sabuni. Basi nilianza kutibu mguu kwa shilingi 5,000, mkono kwa shilingi 2,000. Nimeendelea kutibu hivyo huku wao wenyewe wakinishauri kwa bwana, ingalau ungekuwa unapandisha, kwa sababu hali ya kimaisha kadri inavyopanda na wewe ingalau unapandisha. Basi nimeendelea kutibu na nimetibu watu wengi sana, wengi wengi, hata nikiwaona wengine sasa hivi siwakumbuki, na mpaka dakika inaendelea kuwatibu na nashukuru na watibu, Mwenyezi Mungu anjalie wanapona bila shida kabisa. Kwa mwezi nina uwezo wa kutibu watu mpaka 300 kama wanapatikana, lakini kama wapatikani ni kadi ya watu wanavyokuwa wamekuja. Kwa mwaka naweza nikatibu hata watu, yani kwa sababu watu saizi wanakuja kweli, kwa sababu nimeshafahamika, lakini siwezi nikafikia kwa mwaka nikafikisha idadi 1,000 wafiki. Jamii inayonizunguka inanichukulia vizuri kwa sababu kwanza nawasaidia, kwa sababu nina namna mbili mpaka tatu ya kutibu. Na jinsi ya kutibu familia yangu, na jinsi ya kutibu majirani, na jinsi ya kutibu watu baki, kwa sababu watu baki wanapokuja gharama inakuwa kubwa kidogo, wanapokuja majirani inakuwa rahisi kidogo, kwa sababu ni watu nawatambua na nawasaidia, kwa sababu ni majirani. Hizo ndio haki za majirani, na anapokuwa mtu wa nyumbani na